Sijui katusikia.
Hawezi kutusikia.
Eti eh?
Kwa sababu upepo hauendi kusi, unaenda kaskazi.
Sawa mume wangu. Maana kidogo na kapresha kalianza kupanda panda mwenzangu waka.
Yule itakuwa kuna kitu kasahau. Akarudi kwenda kukifanya.
Mwenyekiti.
Rebeka.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo, kwema?
Kwema kabisa. Mimi sasa mpaka wapi naona pilika pilika kumekucha tu.
Naenda hapo kwa shoga yangu kuchukua la kikoba.
Mama, vikoba vikoba kila siku na mama vikoba haviishi.
Huyu anakuonyesha arudi njia hii.
Atarudi tu hapa, tuendelee kumsubiri bana.
Au tuondoke, huyu apitie huku.
Ah, tuvumilie kidogo bana. Wewe unatakiwa uwe na mvumilivu, usiwe nani. Unatakiwa mvumilivu kama maiti.
Sasa Mabuga, eti maana ex wako ni nini?
Ex wako si mtu aliyekufa.
Eh.
Eh.
Hasa vikoba vinaishaje mwenyekiti? Wakati ndio vinatoka mjini. Na unajua fika wanawake wa mtaa bila vikoba tuishi.
Eh. Sawa, ile changamoto kwamba mimi nakuhurumia mama, kwa sababu hivyo ulivyo na masuala ya vikoba vitu viwili tofauti kabisa kabisa, yani tofauti kabisa, kwa sababu mama wewe ni mzuri, tena mzuri sana mama, hapo ulipo unang'aa mama, uko mweupe eh? Mama kibonge kibonge, mama mashavu amevimba kama mimba panya, mama pua pua, domo la kibabe, wanja umekubali mama eh? Shedo ndo kama hiyo, halafu nahangaika juani kweli? Ah, sio kweli. Hebu jaribu kutulia kwanza, mimi nitazingatia hivyo vitu.
Mwenyekiti, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa hasa. Na tena mwenyekiti, tunajua fika kama toka mkiwa amefariki hauna mwanamke, yaani hujaoa. Sijui unanielewa vizuri mwenyekiti eh? Ila shida yao mwenyekiti, unajifanya kama taifa hili umelibeba mabegani. Ukilala usiku unajifunika bendera ya taifa.
Tena.
Sio kwa lipi. Mimi mwenyekiti hapo unavyoniona, kumsaliti mume wangu nataka. Tena nataka haswa kwa sababu mimi mwenyewe mume wangu namumudu.
Kwa hiyo mtu akifa ni ex wako.
Eh, mtu akifa maana yake yule ni ex wako.
Ah, sasa mimi babangu mdogo kafa, mamangu mdogo, mjomba wangu.
Ex wako, ex wako, ex wako.
Ah, ndio maana hata kuna msanii mmoja aliimba DX, yeye kaimba kizungu eh.
Eh, DX yeye anamkumbuka ex wake amekufa, ndugu yake.
Una akili wewe.
Ndio maana unakuta mtu akifa anapiga
X.
Tuendelee kumsubiri.
Ah, tuondoke bwana.
Sasa wewe tuondoke wakati dili bado halijakamilika.
Wewe twende twende.
Eh.
Unanielewa vizuri? Na mimi mwenyekiti, kukukubalia wewe sio shida zangu, ila shida yako mwenyekiti, wewe mgaigai. Mwenyekiti hapa mtaani kukifungua shughuli, mziki ukifungua kwa mama Sijali, timu cha wote, mziki utakesha mpaka asubuhi, mpaka 11 asubuhi ndio mziki utazimwa. Lakini mziki ukiwa timu Stakishari, basi utahakikisha ikifika saa 5 tu dakika 59 hasa saa 6 kamili usubiri, umefika na mziki umezima. Kwa hiyo mwenyekiti wa ulinzi unalinda tu Stakishari, ila cha wote ha. Sasa sikiliza nikwambie mwenyekiti, kwa ugaigai wako ndio utakuponda, utakosa vitu vizuri. Upo?
Mimi kukwambia hivyo nilikuwa nina maana moja. Kama tutakuwa tuko pamoja mimi na wewe, haya masuala mengine yote yatawezekana na ukapumzika na masuala ya vikoba, kwa sababu masuala ya vikoba haya yanaleta matatizo. Kule ofisini kwangu kuna makesi hivi, kila mafaili yamejaa makesi ya vikoba, makesi ya michezo. Sasa mama, makesi kila siku haya yatakuwa shida eh? Mimi ninapozuia mziki nazuia kwa maslahi ya wananchi, lakini pia huu ni mkakati wa serikali eh? Kwa hiyo mikakati ya serikali ilivyopanga, sisi ni watumishi tu mama, tunatumwa tu, wanatoa vibali, mziki mwisho saa 6, sisi tunafanya hivyo. Unaona eh? Sasa mama ukisema sije huku unakesha, huku unafanya hivi eh? Tunafanya hivyo kwa sababu ya maslahi yenu. Siku hizi dunia imeharibika mama, wahuni wengi. Unapokuja kukesha mziki, watu kuja kuanzisha fujo, watu sijui kuchomana visu. Ndio tunafanya hivi mama.
Ila yote kwa yote usiwe na wasiwasi. Kwa hilo unalohitaji litawezekana kwa ajili yako mama. Cha msingi ni kwamba ukubaliana na mimi, haya mambo yataenda. Kwa ajili ya kukesha tu mama. Ah, utakesha.
Ah, mwenyekiti bwana wewe hamna cha kuniambia mikawa jipya. Sina hata cha kuzingatia mwenyekiti. Umenielewa vizuri eh? Mpaka ujirekebisha tabia. Yaani yaishi mpaka iishi.
Ah, mama. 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 Mama Ndume. Ah, wewe usio na wasiwasi. Haya mambo yataenda tu. Tatizo sikukesha. Eh? Utafanya mama mpaka asubuhi, utafanya mpaka asubuhi mama. Sio na wasiwasi. Kucha nzima utakesha. Kukesha mziki tu mama. Ah, mimi ndio mwenyekiti wako bwana. Mambo yataenda sawa sawa tu. Ah. Ah. Taka mziki? Utakesha mama. Ah, kwa sababu ya mziki mimi. Utakesha mama. Babu RK RR Kitumbi. Kapata mziki.
Dada, nimeamini kweli shoga kazi ujije ikaeka. Hivi dada, unavyokosa kuniambia mwanao karudi, unafikiri mimi ndo nitakuomba hivyo vichokoleti vyako vya huko Marekani? Eh? Unavyofanya mimi sijapenda.
Rudi. Rudi lini?
Yaani mtoto arudi leo siku ya tatu kwako asifike kwa mama yake mzazi. Kuna nini hapo?
Mbona sijamuona? Hajafika hapa nyumbani.
Sizi hapa. Kala za mwaka ndugu yangu.
Ndugu kumbe bado.
Niache.
Mambo shemu.
Poa mzima.
Niko poa kabisa. Kama kawaida.
Kama kawa.
Afadhali nimekutana na nyinyi. Yaani kama Mungu amenikutanisha na nyinyi, na imani jambo langu limepata msaada. Hivi katika pitapita zenu mmekutana na Sijali?
Sijali? Mimi binafsi sijamuona, hata simu yake pia hapatikani.
Shemu?
Mimi sijafanikiwa kabisa kumuona. Na ila nikikumbuka kitu, usiku amenipigia simu. Na sauti yake ilikuwa inajirudia rudia kama vile yuko kwenye pango.
Kwenye pango?
Na katumia namba ngeni, hajanipigia kwenye namba yake.
Basi tatizo watu huko wamuone mitaani, wewe kwako hajafika. Kwa mangapi?
Sijamuona. Ningemuona ningesema karudi. Sijamuona, hajafika hapa nyumbani.
Basi hapo kuna tatizo hapo, sio bure. Haiwezekani mtoto arudi asifike kwa mamake mzazi. Hiyo mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Wewe tunafanyaje sasa?
Okay, naweza nikaipata hiyo namba?
Shem, kwa kweli ningekugea, lakini hizi simu zetu za mkopo nimeshafungwa tayari.
Okay. Kwenye kuilipia tunaweza tukailipia shilingi ngapi ikafunguka?
Hapa ni shilingi 5,000 tu Shem.
Kwa ikipatikana shilingi 5,000 namba nazipata chapo.
Ndio. Asante.
Jitahidi ulipie mapema ili niweze kuipata hiyo namba.
Ondoa shaka Shem, nitakutumia maana ambako simu nayo.
Okay, haya ni matunda shemeji yangu. Nitagawana.
Asante.
Nakutegemea shemeji.
Jamani, hadi matunda.
Bububu, wewe mkavu unampiga kidogo ni shemeji yako.
Mwenzio, nilikuwa hata sina shida ya kufungua simu. Simu yangu ipo hewani. Nilivyomwona ana shida, si mimi nikajiongeza. Nimeomba hata chochote kitu.
Kwa hiyo ndugu yangu bado unalipia simu.
Sasa sina lipia jamani.
Hivi huo muda unaenda kulipia simu ya mkopo,
Ingekuwa kiwanja. Si ushamaliza kulipia sasa hivi umesimamisha nyumba yako ya chumba kimoja?
Ndugu yangu, kwani umeshamaliza kulipia?
Mimi nimelipia miezi 6 yangu tu ndugu, nimetulia mbali. Na peruzi tu hapa sasa hivi.
Umebutua? Kubutua ndio nini?
Kubutua ni nini? Nime flash.
Wewe. Kama nakuona unavyokwenda jela. Umeflash simu. Ha! Si ulitafutia matatizo na serikali wewe.
Matatizo ya nini tena? Mbona unanitisha huko?
Hiyo simu ulikopea kitambulisho cha NIDA, si ndio?
Ndio.
Habari zako zote, data zako zote, hatua yako yoyote unayopiga wewe, wanaona wale waliokukopesha simu. Ndugu yangu, jiandae kukamatwa na kufunga uende uchesegelea kisa simu. Nakwambia
yamekuwa hayo.
Ha! Hebu tuende kuna mambo makubwa.
Haya, ndugu zangu, kulikoni? Maana mlivyonivamia, yaani utafikiri kuna ajenda mpya. Haya, ajenda gani mloniletea safari hii?
Wewe acha udugu wangu. Kuna ajenda hizo
mbili hizo.
Moja nzuri na ajenda mbaya.
Kwa mimi ninavyoona, ianze hiyo ajenda mbaya, ili ikija ajenda nzuri inanisafisha moyo wangu kabisa.
Ajenda mbaya. Ndime kashakata sare yake dada. Anakuja kuvunja ushoga upo.
Kwangu mimi. Hivi nyinyi mnajielewa kweli? Au mnajizimisha data nyinyi? Ndime yule mnajua kabisa tulikuwa tukitoka hapa tukienda kwa babu kwenda kulo, tunaenda naye. Tukaimba kuvunja sijui nazi na nili pale njia panda tunaenda naye. Tukiambiwa twende sijui tukaloge ili mitunzo yetu irudishwe tunaenda naye. Kuna nini tena hapo? Siri zetu ziko wazi. Tumeshazalilika. Sura zetu tunaziweka wapi? Tunaziweka wapi sura zetu jamani? Hebu tuliangalie na hili. Aya, nipeni na hiyo nyingine ambayo mpya hiyo.
Ila damkuu, haya yote unayataka wewe.
Nisikilize vizuri binti Katasiku. Wakiamua na mimi naamua. Si unanielewa eh? Mimi sijali, afu sio shida zangu na unanijua vizuri mimi.
Yaani yote tisa. Wewe ulikuwa unampenda Ndime.
Mimi? Binti Katasiku tafadhali we. Hao nilichokianzisha mimi kitu gani? Au kuntia ubaya na dosari juu.
Kila kitu Ndime ulikuwa umeweka wa kwanza. Sisi tunatoka wengine kando kwa wanatujali. Wewe kupiga tukio.
Hebu muogope Mungu kwanza. Muogope Mungu mdogo wangu. Nilivyoenda kuikata ile sare, wa kwanza kumuonyesha nani? Natua tu kutoka mjini, wa kwanza wewe kukuonyesha sare. Ubaya wangu uko wapi mimi mdogo wangu? Tafadhali we.
Sasa habari nzuri ndugu yangu.
Hapo ndo Hapo ndo ninapopataka mdogo wangu.
Amepanga. Tulia basi.
Natulia.
Amepanga. Ndime amepanga makubwa. Ndime amepanga kuja kukupa bomu, bomu kali. Yaani bomu limeiva. Amepangaje unajua? Siku ile kuja kuvua ushoga. Kuvua ushoga. Anakurudisha na mtunzo wako.
We. Mtunzo wangu mimi?
Wa kwako wewe. Nasikia unatokea benki ndugu yangu. Tena wote bibi, wote nyekundu. Anakurudishia.
Mbona pambe tu. Kwa hiyo mimi kwangu pambe. Kiroho safi tu, tena nitamfungia na sare juu. Akija hapa na nikuta na sare yangu. Au unaonaje? Hiyo habari nzuri mdogo wangu. Alipo nipo. Unanijua niko lele lele wakati huo. Akirudisha mtunzo, unavyotaka na mimi nataka. Akicheza na mimi na mimi nacheza naye. Au unaonaje mdogo wangu?
Mimi kote nipo.
Maana najisikia viembembe vinanukia na hivyo vindizi, vitoe basi tuvimalizie na sisi hapa. Au unampelekea shemeji?
Viembe.
Ndio viembe.
Shemeji anampelekea shemeji. Shemeji.
Mbabaifu we.
Sijali yupo. Maana kila nikimpigia kwenye ile namba yake simpati. Kila nikimpigia kwenye laini yake namba, the number you are calling is not reachable. Nikasema huyu shoga indoa safari hii kaikubali. Indoa safari hii imemkaa. Maana kachukua ile laini kafanya hang hang hang. Katupa. Hapa shikaniki.
Sijali hapatikani. Kakwambia nani? Sijali anapatikana tena kwa namba yake ile ile. Laini yake ile ile. Anaitupaje kwa mfano? Maana wenyewe wanasema michati. Michati yake yote iko mule katika ile laini. Madanga yake yote yako mule katika ile laini.
Kazi hiyo.
Aitupe ile laini hajitaki.
Takufa njaa.
Anakufaje njaa kwa mfano? Maana na danga lake moja limetoka Ulaya.
We, usiniambie.
Sio shida zangu. Nimezaa mie. Sijaokota. Na siku ambaye namtafuta Sijali. Nilitulia tuli. Maana pale hivyo mpaka najiuliza, au yule sio baba yake? Anaweza akawa hata baba yake na nili. Mzee nani yule? Mzee wavu.
Uchelewi, Sikuwa kunywa maji ya roho.
Mimi sichelewi. Ai, na hapa hivi tunavyozungumza, Sijali yuko roji. Anakula kiyoyozi mwanangu. Hana shida ndogo ndogo.
We.
Ah, mwanangu yuko winja winja. Yaani mwanangu analisi kutoka kwa mama. Maana nyayo nilizokuwa nazipita mimi, Sijali naye anazipita pale pale.
Asante.
Hataki kuziachanisha.
Yule ulimwogeshea mpendwa pendwa.
Ah, wewe sijamuogeshea mimi dawa zisizokuwa na maana wewe. Namuogeshea dawa zenyewe za kwenda skuli. Wenyewe wanasema nani wa Zanzibar za kwenda skuli.
Kwa hiyo yuko roji.
Yuko roji bibi na bwana wake huyo kutoka Ulaya.
Yupi huyo?
Ah! Mumewe ndime. Ai! Taratibu we bibi. Maana ninakujua domo lako. Hapo ulipo upo kama bilimbi. Ukiwa kwenye mti unakaa vizuri tu, ukidondoka chini umeoza. Wewe upo pia kama nyanya. Ukiwa kwenye tenga umeoza. Wewe ukishushwa kwenye tenga umeoza. Utakavyostaarabika uko pale pale kwenye lile shamba bado hujatolewa. Nakujua. Na unanijua vizuri sana. Domo langu unanijua. Nikiendaga kumsuta mtu lazima nimtie vichwa. Bibi nitakukunja, nitakutia vichwa, hautaamini macho yako. Na kwenye kile kikundi changu cha stakishari utakiona kama vile kituo cha polisi. Unanielewa vizuri nadhani.